Siku zote katika masuala ya mpira huwezi ukaacha kuizungumzia safu ya ushambuliaji, na miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuzungumza Sir Alex Ferguson ni kwamba safu ya ushambuliaji ndiyo inayokupa ushindi na safu ya ulinzi ndiyo inayokupa ubingwa. Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club imeonekana ipo katika hali nzuri kabisa. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, niko na Salum Mnolela aka Kidonge Kichungu. E bwana, uhali gani kaka?
Ah, salama vipi ndugu?
Upo fresh kabisa?
Kabisa kabisa.
Naona una smile.
Ah, kabisa tunafurahi sisi wengine bwana, tukiwa wakati tunauzungumzia mpira tunasikia burudani, ndo kile vichetu bwana.
Ndo kile vichetu hicho.
Kabisa mzee wangu.
E bwana, Simba Sports Club safu yao ya ushambuliaji inatisha vibaya mno.
Sana.
Libasse Gueye, Anicet Oura, unamzungumzia Clatous Chota Chama, Elie Mpanzu, Selemani Mwalimu, lakini kwangu mimi hapa nahitaji uizungumzie combination ya Chama na Elie Mpanzu, inaonekana kutisha sana. Nini siri ya Chama na Mpanzu kwa katika kiwango cha juu, I mean namna hiyo?
Jibu rahisi tu kwamba wamekutana mtu mmoja ambaye ana maarifa makubwa sana ya kupiga pasi na mtu mmoja ambaye ana maarifa makubwa sana ya tunasema yani tunasema makisio, umeelewa? Kukisia, yani kuhisi, tunasema kunusa hatari, umeelewa?
Kunusa hatari.
Yani kujua kabisa kwamba Chama na mpira sasa hivi, mimi nikimbie wapi nikae wapi, mpira atanipa.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wawili wa design hiyo ambao wamekutana. Kwa hiyo Mpanzu ni mtu mzuri sana wa kukaa kwenye nafasi, umeelewa? Yani kujua eneo gani ambalo nikae mpira huu utakuja. Umeelewa? Kama umeona hata aina ya pasi ambayo leo tena kapigiwa kafunga. Umeelewa? Dhidi ya Mbeya City, hiyo pasi hiyo hiyo yani inafanana hiyo na pasi ambazo Mpanzu ameshampa Chama pia.
Chama, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana, yani akikaa hapa na mpira Mpanzu, hata Chama anajua mimi nipite hapa, anaweka hapa. Mpanzu anajua Chama akiwa na mpira pale, mimi nipite wapi, ataweka wapi. Kwa hiyo watu wawili ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufikiria kwa haraka na uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi kwa haraka. Sasa kwenye timu hiyo huwa inatokea, umeelewa? Watu tu kujuana kwamba huyu na huyu, kwamba kujua yes, huyu akipata mpira muda huu atakuwa hapa, huyu akipata mpira muda huu atakuwa hapa. Ndio maana tunatengenezaga zile pacha, umeelewa?
Kabisa.
Inatokaga Kone na Yoki, sijui Shelgan, yani hizo inatokea sana hizo pacha za huyu na huyu, huyu na huyu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Simba mpaka hivi sasa imeonekana kuna pacha ya Mpanzu na Chama, umeelewa?
Na Clatous,
Hawa watu wameelewana. Sasa kwa nini pia hii inatokea? Kwa sababu mechi za sasa hivi nyingi tangu Mpanzu alivyorudi kwenye kikosi cha kwanza, Mpanzu ndio anacheza kama force number 9, umeelewa?
Ndio.
Sasa kwa vyovyote vile namba 10 wake si Chama. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanakaa karibu muda mrefu, umeelewa?
Ndio.
Sasa Libasse labda na Anseti mara nyingi wanakaa mbali na Mpanzu au wanakaa pembe waidi, huyu anakaa waidi. Kwa hiyo wale ili wa mpate Mpanzu lazima kuna umbali fulani aidha watembee na mpira, umeelewa, au wapige cross.
Ndio. Close.
Sasa Chama umbali wa yeye na Mpanzu na walipokaa ni mtu ambaye anaweza tu akafanya one touch, two touch pasi kwenye njia.
Kweli.
Umeelewa? Kwa sababu Chama akipata mpira eneo lake akigeuka analitazama goli ili hapa anamtazama Mpanzu mbele yake. Kwa hiyo anaweka tu penetration kwenye mashimo aidha chini au zile za kunyanyua ambazo wananyanyulia nazo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni eneo pia ambalo sasa hivi anacheza Mpanzu na Chama ndio linasababisha hiki tunachokiona, kwa sababu wao wanacheza karibu 9 na 10 na Mpanzu anacheza namba 9 ya uongo, si ndio?
Ndio.
Maana yake nini? Kuna nyakati pia Chama yeye ndo anakuwa kama namba 9 ya uongo, afu Mpanzu anakuja kwenye nafasi ya Chama. Ndio maana unakuta kuna wakati Mpanzu yeye ndio anampasia hizo pasi Chama.
Okay. Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo issue ya kujuana kwanza, tabia, umeelewa, uwezo wa kufikiri na makadirio, na issue pia ya ukaribu wa nafasi wanazocheza, umeelewa, pia na maarifa waliokuwa nayo hawa watu wote wawili, alikuwa nayo Mpanzu, maarifa pia alikuwa nayo Chota Chama.
Chama.
Kwa hiyo hiyo kwenye mpira huwa inatokea sana sana sana. Kwa hiyo huwa inatokea tu mna mechi huyu na huyu, umeelewa? Kwa hiyo hiyo yani huwezi hata siku moja ukaikataa. Lakini sasa ombea uwe na timu ya namna hiyo, yani uwe na wachezaji wa namna hiyo ambao wamemechi. Lakini ukiwa Hauna wachezaji wa mechi, ndio unakuta ile sasa mwalimu yani ueleweki timu yako inachezaje.
Ndio.
Ndio unasikia mbona pale eneo la mbele huku timu inacheza vizuri inatoka, lakini eneo la mwisho watu hawaelewani.
Yeah. Hawaelewani.
Unakuta mtu kapiga pasi, huyu kapitiliza, kaeka pasi nyuma, huyu akaja nyuma, huyu kaeka pasi mbele, kwa sababu ya watu wachezaji hawaelewani.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Yani ajui huyu anachezaje mwenzangu, mimi nikae wapi. Sasa wanachofanya Mpanzu na Chama ndio hiyo tunasema maelewano.
Wana chemistry.
Wana chemistry. Umeelewa? Na mwalimu ametengeneza mfumo ambao unafanya wale pia kuelewana. Kwa hiyo katika kile wanachokifanya Chama na Mpanzu haukosi pia kuingiza maarifa ya mwalimu katika eneo lilo.
Kuelewana. Okay.
Yaani hauwezi kile kinachotokea kama mwalimu pia mbovu huwezi ukakiona. Ndio unakuta Mpanzu kapitiliza, Chama kapiga back pass.
Yeah.
Mpanzu kapita, Chama kapiga pembeni. Ndio maana unakuta kuna timu unasema mbona hii timu inaonekana kama haichezi kitimu.
Yaani ni kama kila mtu anacheza individual.
Yani haichezi kitimu, lakini Simba sasa hivi unaona kabisa ina flow kitimu.
Kabisa.
Umeelewa? Huku hapa tunapozungumza, huku pembeni Libasse, huku Anseteula, yani unaona kabisa timu hii ina mwalimu. Umeelewa?
Okay. Lakini pia tunaweza tukasema hakuna kizuri kisicho kasoro. Simba Sports Club wamejipambanua katika maeneo mengi sana. Ukizungumzia kama hivyo sehemu yao ya ushambuliaji wana chemistry nzuri, lakini wamekuwa wakishika mioyo kwa Jibrila Kasari. Imekuwa ni kama vile ana zaidi ya mara moja. Hii ni mechi ya pili mfululizo, ni kama vile anarudia makosa. Yani mipira inamvuka yani kuna jambo nahitaji nikueleze kwamba ni kama vile watu hawamuamini tena Jibrila Kasari.
Nieleze tu, yani hawamuamini hivyo hivyo sema. Unajua shida ya kwa Kasari, amekuja Simba ambayo magolikipa waliomtangulia walikuwa ni bora sana. Kwa hiyo sasa Kasari vyovyote atakavyodaka watu watamuwaza Aishi Manula kichwani, atawajia.
Okay.
Vyovyote atakavyodaka Kasari watu watamuwaza Ayubu Lakred.
Okay.
Vyovyote atakavyodaka Kasari watu watamuwaza Kamara Pilipili.
Kamara.
Umeelewa? Kwa hiyo hilo ndo tatizo kwanza kubwa kwake. Yaani watu acheze atakavyocheza watu watamlinganisha na hao watangulizi wake. Na hao watangulizi wake wamefanya kazi kubwa sana.
Okay.
Ndio maana umeona umesema hii mechi ya pili, hata ile ya Pamba na hii, lakini zote hajafungwa.
Ndio.
Lakini bado watu wana mashaka. Umeelewa? Kwa sababu gani? Na mimi mashaka yangu makubwa kwa Kasari ni eneo la miguuni, footwork. Pale ndo kuna shida.
Footwork.
Sasa Simba inabidi wafanye maamuzi kuelekea dirisha kubwa. Kama kuna tatizo kwa golikipa na wanaliona, basi walete golikipa mwingine. Kwa mimi binafsi Simba kuelekea msimu ujao hawatakiwi kuwa na golikipa aina ya Kasari ambao yani watu mna mashaka naye muda wote.
Okay. Kila siku yani.
Yani mnacheza. Unajua na Simba walipofikia inatakiwa muwe na golikipa ambaye hata mpira ukienda kwake hamna wasiwasi. Kwa mfano hata wapinzani wao Young Africa, eneo la golikipa hawana hata wasiwasi. Aidha mpira wa kurudishiwa, umepigwa mbali, watu wanajua hiyo Diarra ataficha.
Kabisa.
Hata ikatokea ni goli limefungwa, sawa da hapa hata angekuwa nani angefunga. Hata ikitokea Diarra goli la mistake kafungisha, watakaa kimya, bahati mbaya.
Kabisa.
Yaani unasema da bwana, hata kama Diarra imetokea bahati mbaya, kwa hata ingekuwa kipa yoyote angefunga. Kwa hiyo inabidi Simba wafikie hatua wawe na golikipa wa namna hiyo ambaye atafungwa goli haitakuwa da bwana sisi kipa wetu, yani linafungwa goli mnasema da hii bahati mbaya.
Kabisa. Hii bahati mbaya.
Ndio timu kubwa zote zinakuwa na magolikipa wa namna hiyo.
Wa namna hiyo.
Yaani hamtakiwi kuwa na golikipa kubahatisha. Yaani mnajua da hapa sasa sijui itaingia goli, sijui ndo ataokoa.
Okay.
Yaani timu kubwa itakiwe na kipa wa namna hiyo.
Roho juu.
Yaani wa kubahatisha. No, lazima muwe na golikipa wa uhakika. Kwa hata mimi nasemaga kila siku Simba katika eneo ambalo msimu ujao wanatakiwa walifanyie pia maboresho pia eneo hilo la golikipa.
Okay. Lakini pia Ino Justin Loemba, wenzie wote ambao wamekuja dirisha dogo ni wanaimbwa, ukiachana tu na huyu Kasari ambaye watu wanakaa roho juu, lakini wengine wote ambao wapo ndani pale wanaimbwa, ila Loemba ni mwanzoni tu kwenye mechi zile za mwanzo, lakini sasa hivi watu wanamuona ni mchezaji wa kawaida sana. Chanzo cha Loemba kwa vile nini?
Mimi kwanza, mimi ni mshabiki wa Luemba. Mimi namkubali sana Lino, nakubali sana talenti yake.
Okay.
Mimi ninachoamini Luemba tu apati nafasi ya kucheza. Sio mchezaji mbaya.
Okay.
Apati nafasi ya kucheza kwa sababu ubaya wa Luemba unauona wapi? Yaani wewe mtu ambaye yote unasema Luemba mchezaji mbaya, yaani umeuona wapi wa ubaya wake?
Ni kama vile finishing yake mbovu.
Sasa Ino Kiuhalisi sio mshambuliaji. Ino ni kiungo. Yaani pale analazimishwa tu kucheza katika ile eneo la false number 9.
Okay.
Sasa eneo lile sio viungo wote wanaweza kucheza. Ndio maana ukuti Chama anawekwa pale. Kwani Chama naye si kiungo?
Kweli. Kabisa.
Au Libasse si kiungo? Mbona Libasse hawekwi pale? Anawekwa Mpanzu au yeye.
Ndio.
Tena sasa inabidi pia apongezwe, manake kwamba mpaka unaona mwalimu anaona mchezesha hata yeye, manake ana idea hiyo ya kucheza eneo hilo. Lakini issue ya talent Ino anayo. Umeelewa vizuri, Ino ana nguvu, Ino ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, dribble mzuri, ana utaalamu miguuni, mpambanaji, fighter, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu sioni shida ya Luemba. Mimi naamini Ino tu hajapata nafasi ya kucheza.
Kabisa.
Na kapata pia bahati mbaya tuseme kwake au bahati nzuri ni kaja Simba ambayo ina wachezaji wengi wazuri kwenye eneo lake.
Ndio.
Yaani hilo ndo bahati mbaya kwa Ino. Yaani kaja Simba ambayo ina wachezaji wengi wazuri kwenye eneo ambalo anacheza yeye. Eneo analocheza yeye anacheza Chama, eneo anacheza Ansetiula, anacheza Libasse, anacheza Elie Mpanzu, ndo eneo ambalo yeye anacheza. Sasa kwa mfano kuna mtu wa kuitwa Morris Abraham.
Ndio.
Ushamuona akicheza?
Hapana.
Yaani akiwa anacheza, si unamuona?
Na yani anaonekana uwanjani.
Anavyocheza vizuri Morris.
Yeah.
Lakini naye hachezi. Sio kwamba Morris Abraham mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, issue tu ni nafasi. Yaani eneo analocheza Morris, eneo anacheza Libasse, anacheza Chama, anacheza Ansetiula, anacheza Elie Mpanzu. Ila Morris bonge moja la mchezaji. Yaani mimi kwangu mimi ndo mimi unanipa timu unakuwa mimi kocha, Morris anacheza.
Anaanza yani.
Anaanza kwa talent alikuwa nayo. Na uzawa yule tena Mtanzania anaanza.
Kabisa.
Mimi kwangu katika wachezaji wanaocheza viungo wazawa eneo lile la juu, mimi ni ukitoa Faisal, mimi kwangu yeye
Morris Abraham.